Kuna Kenya Pipeline, shirika la serikali, wamekuwa wako na hamu kubwa sana ya kuondosha watu wetu katika makao yao, na wamekuwa wakifanya hiyo jambo kama kwa kisasi, kama kwa chuki, kwa sababu tumewaita kwa mazungumzo, mpaka bunge wamewaita wakatoa udhuru, hawana nafasi, watakuja hii siku nyingine, hawakuja. Na wakawa the whole of this week wanatuletea maaskari karibu 100 200 ili kuwatisha wananchi wetu, kuwaambia wale wapangaji watoke na nyinyi mtavunjiwa. Sasa unaona wanavunjika moyo, wanakuwa na huzuni, hawalali. Sisi tukawaambia kitu kimoja, nyinyi kweli polisi muko kama serikali, county commissioner mmekuja hapa kama serikali, lakini serikali ni sisi wananchi, na sisi ndio kusema, na sisi ndio tunahitajika kupiga kura kupitisha serikali. Sasa ni lazima mkubali ya kwamba mimi ni kiongozi wa hili eneo, ni lazima munihusishe katika mambo yenu, na nyinyi mmekuwa na tabia mbaya, mkitaka kufanya maneno ya magendo mna plot ambayo ni ploti ya serikali, na hiyo ploti ya serikali ziko ploti ambazo tume earmark zijengewe wananchi nyumba affordable housing. Mpaka wizara ya housing imekwenda pale na ikatambua hizo ardhi. Yeye amekuja kusimamia hao mabwenyenye wao ambao anawasimamia ili hizi ardhi wazichukue, wakiona sisi hatuna habari, lakini sisi tunajua what is happening in Changamwe. Na that is why watu wengine huwa wanatupiga vita tusiwe wabunge Changamwe, kwa sababu wafanye mambo yao ambao wanataka. Sisi hatukubali. Kwa hivyo tunamwambia Oscar Sudi, kama hujatosheka na ardhi Rift Valley huko, hata za hapa hazitakutosha. Wananchi wetu ni maskini, wanafanya kazi EPZ, wanafanya kazi za jua kali pale, wanaita ndio nyumbani. Mtu akifika pale, hata kama hakupata chakula, hakupata pesa.